To allow orderly. Kwani mnafanya namna hivyo? You are very
Naam, huko nchini Kenya hali bado ni tete, mambo bado yanasikitisha.
Kuanzia hivi sasa ni Gabriel Oguda, John Frank Ngemi, Shadrack Kiprono, Drey Mwangi, Nyerere Ernest, Kevin Monari, Harriet Nyongesa.
Na utaona jinsi gani bunge lilivyotenda kinyume na matarajio ya Wakenya. Uvamizi wa bunge la Kenya Jumanne tarehe 25 mwezi Juni uliotekelezwa na vijana wa Gen Z waliokuwa wakipinga mswada wa fedha 2024 ulionyesha hasira walionayo Wakenya dhidi ya viongozi wao. Zaidi ya waandamanaji 50 waliuawa wakati wa maandamano hayo kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu, na mamia wengine wakijeruhiwa na kukamatwa, huku idadi isiyojulikana wakitekwa nyara na vitengo vya usalama vya serikali. Haya yanajiri huku wabunge wakirejelea vikao vyao hii leo Jumanne tarehe 23 Julai baada ya mapumziko ya muda mfupi. Hata hivyo, wanafungua kikao hivyo katika siku ambayo waandamanaji wameapa kuendeleza maandamano dhidi ya serikali baada ya kuhamakishwa na hatua ya Rais William Ruto kuwarejesha tena katika baraza la mawaziri viongozi sita waliokuwa katika baraza ambalo alilivunja wiki moja iliyopita. Rais Ruto mwishoni mwa wiki aliapa kukabiliana vikali na watakaorejea barabarani, akiwataja kuwa waporaji na wanaovuruga amani ya nchi. Maandamano hayo yalianza Nairobi, lakini sasa yameenea katika maeneo mengine Kenya, ikiwa ni pamoja na Mombasa na hata Eldoret, mji wa eneo la bonde la Ufa ambao ni ngome ya kisiasa ya Rais William Ruto. Bunge ambalo limejionyesha kama eneo ambalo limekuwa likiwapigania Wakenya na kulinda maslahi yao, sasa limekuwa likikosolewa kwa kupuuza maslahi ya Wakenya. Taasisi hiyo ya kutunga sheria imeshutumiwa kwa ufisadi kuhusiana na jukumu lake la kuangalia jinsi serikali itakavyotekeleza majukumu yake, huku baadhi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu wakidai kwamba limekuwa likitumiwa na rais kupitisha chochote anachotaka. Lakini haya yote yalianzia wapi? Bunge la Kenya lina jumla ya viti 349. Kati ya hao kuna wabunge 290 waliochaguliwa moja kwa moja kutoka maeneo bunge, huku wanawake 47 wakichaguliwa kutoka kwa kaunti wanazotoka, mbali na wawakilishi 12 waliopendekezwa pia wakiteuliwa bila ya kupigiwa kura moja kwa moja. Muda tu baada ya Rais William Ruto kutawazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliopita, alianzisha kampeni ya mapema za kujaribu kuwavutia baadhi ya wabunge wa upinzani kujiunga na serikali yake, hali iliyodhoofisha upinzani kwa kiwango kikubwa. Licha ya lalama za kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwamba kiongozi huyo alikuwa anaenda kinyume na demokrasia ya taifa hili, Rais Ruto hakusita, kwani aliendelea na mpango wake wa kurushia ndoano wabunge wa upinzani. Na hilo lilipofaulu, miswada yote serikali imekuwa ikipita bungeni licha ya pingamizi ya hapa na pale ya upinzani uliodhoofika.